Bwana, klabu ya Simba iko kule nchini Ivory Coast katika mchezo wake ambao wanakwenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas. Hapa basi tuko na mjumbe kutoka katika hiyo klabu ya Simba, atakwenda kutuambia kwamba hali ya kikosi ikoje, lakini pia kuna nini kule kinachoendelea kutoka huko nchini Ivory Coast. Bwana mjumbe, habari za huko?
Maandalizi yako vizuri kwelikweli, na tumefika siku ya jana. Leo tunaendelea kuanza programu ya kwanza ya kuweka mwili sawa kutokana na maagizo ya kocha mkuu Benchikha. Amesema kwamba tuweze kuwapa wachezaji mapumziko, na leo jioni tutaanza programu ya kuandaa wachezaji kutengeneza mwili kuwa sawa zaidi.
Okay, tumeona taarifa kadha wa kadha zinaenea. Golikipa Ayoub Lakred pamoja na Willy Essomba Onana wamekosekana. Je, kati ya hao wachezaji waliokuja hakuna aliyeweza kuathirika labda na hali ya hewa kwa muda huu tangu pale mlikofika mpaka sasa?
Kwa Ayoub Lakred ni kutokana na kuwa na kadi tatu za njano katika mashindano haya ya klabu huenda ikawa hiyo ni sababu kubwa ambayo iliyoweza kujitokeza.
Naam.
Lakini pia kwa upande wa golikipa nambari 1 wa nchini Tanzania na kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Aishi Salum Manula, yeye hilo kwake sio geni sana, ameshaweza kusafiri katika nchi mbalimbali za Afrika ya Magharibi, Afrika ya Kaskazini, hali ya hewa zote hizo atazifahamu, na miongoni mwa makipa ambao wataenda milingoti mitatu katika mchezo huo wa siku za hivi karibuni.
Okay, tumeona jambo jingine ambalo limetokea katika mitandao ya kijamii kwamba watoe hofu wanasimba ambao wanaifuatilia sasa hivi katika chaneli zetu pendwa kwamba kuna mashabiki huko tunaambiwa kwamba wamezuiwa kwenda kununua tiketi na kwenda kuhudhuria huo mchezo. Hali ikoje?
Hizo taarifa tulizipata kwa mashabiki ambao wanaoishi hapa Ivory Coast na wengine wameweza kupata hizo changamoto ya kwenda kununua tiketi, lakini wameweza kuzuiliwa. Lakini pia naona kiwango kikubwa sana cha fedha ambayo iliweza kutengwa kwenye uuzwaji wa tiketi. Lakini pia ukienda kwenye page ya Instagram ya ASEC Mimosas yenyewe wameweza kuweka ambayo ya fedha ambayo itakayoenda kutumika siku za hivi karibuni. Kwa hiyo tusubiri na tungoje kuona nani ambaye huo mchezo utakuwa ni mchezo wa aina gani. Lakini pia sisi kitu ambacho tunachoweza kuwatoa hofu mashabiki wa Simba ni wakae kwa kutulia, na hata hizo tetesi zinazovuma kwa hivi sasa, imani ya kwamba ni propaganda tu ambayo wanajaribu kututengenezea ili kutuondoa katika mchezo. Lakini sisi Simba tumejiandaa vizuri na tuko tayari kwenda kuzipambania alama tatu siku ya tarehe 23.
Pia kingine, hali ya hewa imewezaje kuathiri wachezaji au wachezaji wamewezaje kukopi hali ya hewa kama tunavyojua kwamba huko mataifa mengi yaliokuwa kaskazini pamoja na magharibi hali ya hewa yake inakuwa tofauti na huku. Kiujumla hali ya hewa huko ikoje na ukilinganisha na Dar es Salaam?
Hali ya hewa kwa hapa ni kama unavyoona hali ya Dar es Salaam, kwa maana kwamba joto kali kweli kweli, lakini kwa hata sasa hivi katika mji huu wa Abidjan, na ndio mji mkuu wa kibiashara, nao pia hali ya hewa ni joto kali kweli kweli. Na kwa baadhi ya wachezaji ambao tulioweza kusafiri nao, wote hao wameweza kukaa pale nchini Tanzania na hususan mkoa wa Dar es Salaam, hiyo hali ya joto wameizoea, lakini sio hali ngumu sana ambayo imeweza kukutana nayo. Ukienda kwa upande Fredi Michael Koblani, Epa Omar Jobe pamoja na Baba Kasari waliweza kukaa pale Dar es Salaam na hali ya hewa wameweza kuizoea 100%. Kwa hiyo kwao hilo sio shida sana kulingana na hii hali ya hewa kwa hapa nchini Ivory Coast katika mji huu wa Abidjan. Kwa hiyo wako vizuri, wamepokea hali ya hewa vizuri, na nina imani kabisa kuna kitu kipi ambacho kitakachoenda kufanyika katika uwanja wa Felix Houphouët hapa nchini Ivory Coast.
Tumeona Fred Michael Koblan mzazi wake ameweza kuja kumuona.
Hii inakuwa na maana gani kuwapa hamasa kuelekea katika mchezo huo kwamba mnapata mwenyeji ambaye ni baba wa mchezaji wenu?
Kuwepo kwa baba mzazi na kutembelewa kambini ambapo tulipoweza kufikia ni jambo jema sana, kwa sababu hata ukiitazama kwa mzazi ye mwenyewe kuja kambini na kuja kumtazama mtoto wake ni jambo la faraja sana. Kwanza inaenda kumtengenezea mchezaji kuwa na kujiamini zaidi, na inaenda kumtengenezea motivate ya kufanya makubwa sana katika uwanja wa nyumbani, na pia inaenda kumtengenezea kujiamini. Kama tulikuwa na mashabiki 12, lakini pia akiongezeka baba yake, akiongezeka mama yake, akiongezeka dada yake, na akiongezeka ndugu jamaa na marafiki wa karibu wa familia ya mzazi wake, basi nina imani kwamba tunaenda kutengeneza mashabiki wengi kweli kweli katika mchezo huu. Na pia walipata bahati ya kukaa muda mrefu kweli kweli kuzungumza na kuzungumza maneno mawili matatu, kupeana hamasa. Na imani kabisa hii inaenda kutengenezea kujiamini, inaenda kutengenezea kufanya vizuri katika mchezo huo ambayo siku ya Ijumaa tarehe 23 hapa nchini Ivory Coast katika uwanja wa Felix Ntwabe katika mji huu wa Abidjan, mji mkuu wa kibiashara. Kama unavyoona mji wa Dar es Salaam ni mji ambao umechangamka, ni mji ambao una pilika pilika nyingi kweli kweli, lakini sisi hizo pilika pilika kikosi cha Simba tunazijua vizuri kweli kweli. Sisi ndio timu pekee iliyoweza kuingia mara nyingi katika michuano hii ya kabingwa barani Afrika. Tuko vizuri kweli kweli na tuna imani pointi tatu zipo hapa katika uwanja huu wa Felix Ntwabe, lakini pia ASEC Mimosas wenyewe wanajua nani ambaye wanaenda kucheza naye. Tuko namba 7 kwa ubora barani Afrika kwa viwango vya CAF, kwa maana kwamba Simba ni klabu kubwa sana barani Afrika.
Sawa, tumeona ASEC Mimosas si timu ambayo inafungika kirahisi. Katika mechi zake 4 wameweza kuruhusu bao moja ambalo limefungwa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba. Hali hii mwalimu, pamoja na nyinyi kama viongozi mnaichukuliaje? Kwa sababu Wydad Casablanca, Jwaneng Galaxy wameshindwa kuwafunga. Unaichukuliaje hali hii, yani kuelekea katika huo mchezo, maandalizi?
Hiyo hali ni nzuri. Kwa tafsiri nyepesi, ni timu ambayo ina defense nzuri sana. Fullback zao ziko imara sana na zimeweza kuruhusu magoli machache kati ya mechi zote ambazo walizozicheza. Lakini pia tupo na kocha ambaye mwenye profaili kubwa sana, kocha ambaye ana faili na ana historia kubwa sana katika soka hili barani Afrika. Ni bingwa mtetezi kombe la CAF Confederation Cup, lakini pia ni bingwa mtetezi wa kombe la Super Cup. Aliweza kumfunga Al Ahly goli moja. Kwa hiyo ni kocha ambaye anajua mbinu nyingi kweli kweli, na kambini kabla hatujaondoka nchini Tanzania, Dar es Salaam, alishaanza kuzifanyia kazi, kwa maana kwamba kwenda kuwasoma vizuri ASEC Mimosas na wako vizuri kiasi gani, hilo ameshaenda kulifanyia kazi. Ni mbinu gani hizo na nini ambacho anachoenda kukifanya kocha Benchikha? Tusubiri siku husika, mitego gani ambayo ataenda kuifanya Benchikha na nini ambacho atakachoenda kuiongoza klabu ya Simba siku hiyo. Tusubiri, tutaona vizuri sana kwa kikosi cha Simba kimeimarika mno na hakika tutapata ushindi siku hiyo.
Cha mwisho sasa, kwa mashabiki wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba ambayo wanakufuatilia sasa hivi na wanakusikia hapa live, labda cha kuwapa imani pamoja na kuwashawishi kwamba waamini kwamba hiki kitu kinawezekana katika mchezo huo ambao wanakwenda kucheza, ambao mnakwenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas.